Iendelee.
Kwa hivyo Mungu alikutuma unioe, alijua hauta.
Hebu kwanza enda ulete maji.
O Mungu wangu, umesema niiteni nami nitaitika. Na kuita wakati huu Mungu wangu nisaidie. Nisaidie Mungu wangu, nipatie mtoto. Nipatie mtoto wa Mungu wangu. Ndoa yangu inateketea. Ndoa yangu inakaribia kuangamia. Ndoa yangu inadidimia. Mungu wangu, nakuomba nipatie mtoto. Jinsi ulivyompea Ana mtoto, na mimi naomba Mungu wangu nipatie mtoto. Nakuomba Mungu wangu nipatie mtoto. Mungu, mimi nakutegemea wewe, maisha yangu yanakutegemea wewe. Nakuomba ukanipatie mtoto, nipatie mtoto Mungu wangu. Umetuambia tukuite na wewe utaitika Yesu. Nipatie mtoto Mungu wangu. Mungu wangu, jinsi ulivyompa Sara mtoto kwa umri wa uzee, na mimi nakuomba ukanipe mtoto. Nisaidie Mungu wangu. Nisaidie Mungu wangu, ndoa yangu iko katika hali telezi, iko karibu kuanguka. Nisaidie Mungu wangu nipate mtoto. Umetuahidi kwamba tukikuomba utaitika, tukibisha utatufungulia. Mungu wangu, naomba fungua tumbo yangu, oh God. Please open my womb, oh Jesus. Open my womb, oh Jesus. I have suffered in this marriage. I have really suffered in this marriage, oh God. Please open my womb. I pray, God, open my womb. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for answering my prayers. Asante Yesu kwa kujibu maombi yangu. Asante Mungu wangu. Asante Yesu. Oh, mume wangu karibu. Karibu sana. Mmefika? Hai, karibuni sana nyumbani. Huku niambia unakuja na mgeni. Is he your cousin? Is she your cousin or your? Huku niambia unaniletea mgeni. Karibu mgeni.
Okay.
Hey. Karibuni.
Asante. Karibu sana. Hiyo unaweza weka huko. Unaweza weka hiyo huko.
Karibuni sana. Huku umeniambia mnakuja na mgeni.
Mgeni amefika.
Ninge at least nijipange, niwatayarishie chai.
Mgeni amefika.
Niwatayarishie kenye mtakunywa nini? Maji au soda?
No, we need to you need to have a seat, eh? We need to talk. Just have a seat.
Hamna kiu?
Tuko sawa. Just have a seat.
Okay.
Yeah. So, okay, sawa. So, leo nimekuja na huyu najua umjui, but because of a reason. One, I have realized that you are barren. 5 good years in marriage, we have no sign of even having, you've not even shown a sign of having a miscarriage. I am like living like with another man in this house. So I have decided to bring a second wife. And as you can see her, she's even pregnant. 5 months. So I have realized that I am not the problem. So now I've decided that I cannot let her to just suffer in the woods there. So nimemwambia akuje atujoin hapa so that at least mtoto wangu,
Siko comfortable.
weka hii nini hapo vizuri, so that mtoto wangu akuwe safe. It has been 5 good years, hata hakuna sign, hata hujaniambia kuna miscarriage,
Babe, lakini si tulienda hospitali.
which means sina problem. I have no problem. That way is a proof that I have no problem.
But I don't have a problem too.
You see, look at the results.
Si daktari alituambia tuko sawa wote.
Look at the results. Look at the results. Which means but 5 years,
How sure are you that hiyo mimba ni yako? Kwani wewe ulianza kunicheat lini? How old is that pregnancy?
5 months. Imagine, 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 imagine five years staying together.
5 months, baby. How long have you been cheating on me?
You know, it's very bad.
Sasa solution ni kunicheat.
I was testing if I am the problem. You know, sometimes I might be the problem.
So you mean I'm the problem?
You cannot be the problem, baby.
Yeah, So yeah, exactly.
So you mean that I'm the problem? You know that I'm a prayer woman and I'm seeing, naona kabisa hiyo ujauzito si wako.
In fact, you are barren.
What
The thing is that you
Na
do you mean?
are barren.
shida si mimi.
The thing,
What do you mean?
Tulienda kwa daktari.
just keep quiet, keep quiet. I'll handle this. Eh? I'll handle this.
Tulienda kwa daktari, daktari akatuangalia vizuri sana. Akatuambia hauna shida wewe na mimi sina shida mimi.
Na sasa si ndio hiyo amenipatia mimba, si amenipatia mimba.
Tumekuwa tukiomba pamoja. Tumekuwa, hiyo mimba si ya bwanangu.
You are barren. You should keep quiet.
Hiyo mimba utarudisha mahali umeitoa. Hiyo mimba si ya bwanangu.
You should keep quiet. You are a barren woman.
Hivi ndo mnakaa mkiekelea mabwana za watu mimba.
Babe, there is thing.
Nyumbani kwangu hauna nafasi.
Unaona ananitukana.
Nyumbani kwangu hauna nafasi.
Kidogo.
Ananitukana na nimekubebea mtoto, tena ni
This is the thing here.
Huu si
mtoto
This is the thing.
mtoto wako.
kijana.
Do you know the reason why you are seated? Do you know the reason why you are seated here? This is just be comfortable.
Nimekubebea mtoto ama niende.
Just be comfortable here.
Mwambie asiniongeleshe.
Now, nimemleta hapa because he's not leaving. Eh? He's not going anywhere. So ni wewe decide whether you go to your mother's house or you stay here.
Aende tu.
Because that is the thing. Mi siwezi kuwa na mtoto, mi nataka mtoto wangu akae karibu na
Ama utakaa.
Why are you talking to me?
mimi.
Utakaa.
You keep quiet.
Unaniongelesha kwa nini?
Because I am pregnant and you are not.
Hiyo pregnancy si ya bwanangu, utarudisha mahali umeitoa. I promise before God.
Babe, unasikia venye ananiongelesha?
Huyu Mungu mwenye namuabudu, huyu Mungu mwenye namuomba, hadanganyi na hachelewi, atakuja kwa wakati wake.
You just keep quiet. Ah, babe, just relax, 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 relax.
Uko ungali msichana mdogo lakini unataka kujibandika kwa nyumba za watu, unataka kuharibia watu ndoa zao.
So I want you to choose.
You will regret this.
Hizi kelele
I will not regret
I'm
zote, unaona?
anything.
not leaving my house.
Unaona hii kelele yote ni decision tu.
Okay.
We just need to decide. Are you staying or you're going? Because this is my baby and I am not leaving my child to the.
Siwezi achia huyu mwanamke hii nyumba. This is not your baby.
Mimi si mwanamke, mimi ni mama ya mtoto.
So are you staying?
Mtoto. We mtoto wako ako wapi?
So but you have to decide. You have to decide whether you are staying with her or it's not funny.
Goodness, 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 goodness.
It is not funny. So are you staying?
Sasa hizo miaka zote tumekaa,
Lakini hata wewe, hebu tu reason. Ngoja, hebu tu reason.
saizi ndo unajua mimi ni mwanaume mwenzako, niko barren.
Hebu tu reason.
Na umeambiwa vizuri
5 years.
hospitali, hauna shida yoyote ya
5 years.
Si hana shida ndio maana alinipea mimba.
kiume na mimi sina shida yoyote ya
Lakini tuone.
Wewe uko na shida, you are barren.
kiume.
5 years, 5 years.
Mimi ni barren.
Generational curse is following you.
Mimi si ndio? Mimi si ndio?
5 years.
So huyo mtoto mwenye alikupea mimba amekuruka ukaamua kuwekelea bwanangu, si ndio?
Mtu mgani alinipea? Babe, unaona ananitukana.
Ukaamua kuwekelea bwanangu, si ndio?
Acha mimi niende.
This topic we are no.
Unajua mimi sijafukuzwa kwetu.
Relax,
Hao wasichana unajua wanashare wanawake wangapi wewe?
I have sija.
Hebu kwanza tuletee maji.
Wanakaa na wanaume wangapi?
Wewe unanijua wewe?
Do you need water?
Hawa nakujua vizuri wewe ni
Do you need water?
Yes, I do.
mwanamke wa kuvunja nyumba za watu.
Tafadhali, hebu tuletee maji.
You are just a bitter woman.
Nakujua vizuri sana.
Ona,
Enda uniletee maji
Wewe ni mwanamke wa
nisaidia.
nikunywe.
kuvunja nyumba za watu.
Mletee maji ya kunywa na kuna ile juice nilinunua juzi, tafadhali eh.
Mimi sitaki juice, babe.
Unataka nini?
Wacha nikuambie, nisikize na unisikize vizuri sana.
Ona, nisaidie maji. Ungekuwa umeshaenda kuleta maji, enda ulete maji.
Nisikize na unisikize vizuri sana.
Si unahitaji?
Tutaishi kwa hii nyumba wote lakini mimi si mfanyakazi wenu.
Aya, sawa, niletee. Si unajua hapo.
Uko na miguu, ana miguu.
We una mtoto, endea maji.
Sasa si nimekutuma.
At least nimempatia jina, ataitwa baba.
Oh God of Abraham, please help me in this situation.
Sasa si uendee maji. Wacha.
Babe, kwanza mimi nasikia hata kukula kuku.
Nisaidie Mungu wangu.
Hiyo ile kuku yenye ilikuwa kwa ile fridge iko, unaweza tengeneza leo.
Saidia Mungu wangu. Saidia Mungu wangu.
Babe, nikuletee.
Anything for you. Unataka nini tena?
Unajua huyu hawezi elewa.
Babe, enda ulete maji.
Hujaibeba.
Enda ulete.
Alafu hiyo maji, mwambie isikuwe nini sana.
Hiyo maji usiweke baridi sana, sawa?
Usiweke baridi sana. Nataka maji moto.
Eh, na babe, unataka maji maji fufuti.
Nataka maji ya kunywa ama ya kuoga?
Haifai hata kuongea sana. Wewe ndio ulete ile maji.
Wewe mbona unakuja kuniharibia nyumba yangu?
Mbona unakasirika? Enda, mimi sipendi kelele.
Enda uniletee.
Unajua wasichana kama wewe nawajua sana.
Mimi sipendi babe, siongee na huyu
Enda
Wasichana kama wewe nawajua
mwanamke.
ulete maji.
sana.
Enda ulete. Shamaliza.
Huyu mtoto venye anakusumbua maji moto maji huyu mtoto hata ni baba ya huyu mtoto ni mwizi hata.
Sikia venye mtoto ana kick. Mtoto amekick. Umesikia venye amekick?
Unamaanisha mimi ni mwizi?
Eh, nyi wote ni wezi.
Enda ulete maji.
Mnaniibia amani yangu.
Enda ulete maji.
Mtoto amekick. Mtoto amekick. But mi sidhani kama naweza kaa na huyu mwanamke hapa ndani.
Huyu tutamuonyesha tu. Unaona tu vitu vile tunataka kumuonyesha kwa hii nyumba. Anataka tunataka kupata mfanyikazi.
Anakaa roho mbaya.
Mfanyikazi.
Ndio maana maybe hata hawezi pata mimba. Roho yake ni chafu.
Huyu tunataka kumuonyesha.
Mtoto amekick tena. Ai, anafurahia, amefeel ako kwao.
Kwa I want it to be comfortable. Kila kitu itakuwa sawa. Kuku itakuwa fried ama cooked?
Yaani watu wanapanga tu kuja kuharibu nyumba za wenzao.
I think fried.
Hiyo maji ya hope ni si baridi sana.
Hata wananishangaza. Mungu atawapunish.
Maji
Watu kama nyinyi Mungu ndiye anajua venye atawapunish.
na mtoto atakula saa ngapi? Saa
Hata nasikia kula tu sahi. Alafu hiyo kuku asiweke mafuta mingi. Nasikia? Mbona unakasirika lakini?
unasikia maneno?
Si hata nimekuja kukusaidia.
Unasikia? Na pia mimi uniwekee maji hapa.
Unajua mtoto pia atakuita mama.
Niwekee niwekee.
Nilikuwa nimekuambia unitafutie mtoto. We ndio Mungu unapeana watoto.
Na sasa unafanya nini?
Chukua tu. Unajua sasa huyu ni mwenzako.
Tafuta, unakuja kunichafulia nyumba, unakuja kuniharibia nyumba.
Sasa mbona unafanya hivyo? Mbona unafanya hivyo?
Mnakuja kuniharibia nyumba yangu. Mnajua ni nyumba yangu. Mnataka kunivunjia nyumba.
Mbona unafanya hivyo?
Mmekuja kunivunjia nyumba. Wewe mimi nimeoleka kwa hii boma miaka ngapi?
Mbona unamwagia? Mbona unamwagia maji?
Nimeoleka kwa hii boma miaka ngapi?
Mbona unamwagia maji?
Saizi unataka niende wapi?
Miaka 5 na hata huna kitu ya kufanya.
Saizi unataka niende?
Tunakaa kwa hii nyumba.
Na bado uko na mdomo ya kuongea wewe.
Usimwagie maji, usimwagie maji, usimwagie maji.
Nimekaa kwa hii boma miaka ngapi? Mbona wewe mwenyewe hata nitasa umekelewa mimba ya mwizi hapa na unakuja kujifanya ati mimba ni yako.
Hii mimba ni yangu, huyu mtoto ni wangu, huyu mtoto ni wangu.
Ile siku utajua hii mimba si yako utashangaa sana.
Mbona unanimwagilia maji?
Hii mimba si ya huyu bwanangu. Kwanza nimekumwagilia maji baridi baridi.
Tulia, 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 tulia.
Hata mimi nitakumwagilia
Acha niende,
Ngoja,
maji.
acha niende nichemshe.
ngoja.
Acha niende nichemshe nirudi.
Tulia, tulia, tulia.
Wewe usonga na huko.
Mbona unamwagia maji?
Acha nichemshe hii maji nirudi.
Unajua hiyo ni tabia mbaya.
Unaleta hapa mbegu mbaya kwa boma yangu. Unaleta hapa mbegu mbaya kwa boma yangu.
We enda, we enda, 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 enda.
Wewe pia umeona ndugu zako wakioa bibi wa pili.
Tulia, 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 tulia. Sasa
Umeona wapi ndugu zako wakioa bibi wa pili?
mimi nataka generation
Wewe
Kwani yeye ni ndugu
iendelee, generation
generation gani?
yake?
Nani alikwambia una generation na hapa?
iendelee, generation yangu lazima iendelee.
Kwa hivyo Mungu alikutuma unioe, alijua hauna haufa.
Hebu kwanza enda ulete maji.
Kama hatutapata mtoto na wewe inamaanisha Mungu hataki ukuwe na generation.
Ashapata mtoto.
Tulia, tulia, tulia,
This kid is not yours.
tulia, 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 tulia.
He is not your kid.
Enda, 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 enda.
Whatever is there is a demon. It's not a child.
Wewe kwanza enda ukae huko jikoni.
No wonder huwezi pata mtoto.
Unajua ujebeba mtoto.
Ona venye uko na mdomo
Hii uko nayo, hii uko nayo hata si mimba.
Enda ukae huko jikoni. Enda, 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 enda.
Hii uko nayo, wachana nimfunze huyu msichana adabu.
Mtoto wewe.
Ngoja nimfunze huyu msichana adabu. Huwezi kuja kuvunjia watu nyumba hapa ati wewe unabeba.
Pita, pita, pita huko. Ona, wewe
Sio.